Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina naitwa Mapendo. Bwana awabariki nyote.
Amen.
Amen.
Amen. Shalom watoto ya Mungu, ninakusalimu. Yeah, nikamate basi kiti tu. Hakuna dawa watoto ya Mungu.
Anatika.
Eh? Shalome, shalome, bade mjakazi. Mungu akubariki mjakazi wa Bwana, karibu sana. Mariamu. Kama Besela wa Jésus, karibu sana, Mungu awabariki. Lili Safi, Mungu akubariki, karibu sana. Ya Tamala Kashindi, karibu sana. Tulikuwa tunauliza kama tuligeuza simu hivi. Sasa hatujui kama na mwe mko mnaiona kwa hivi wala kwa hivi. Nilitaka mtuandikie, mtuambie kama binaandikiwa, binaonekana modele gani watoto ya Mungu. Ni havionekani, vinaonekana hivi kusimu. Yeah. Shalom, shalom. Sasa vinaonekana. Karibu, karibu watoto ya Mungu. Hatujui kama mnasema iko sawa tu. Okay, Mungu awabariki. Amen. Asi inaonekana mzuri Mariamu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Tunamshukuru Mungu. Ya asante sana kwa kutujulisha hivyo. Ya asante Bwana. Amen, amen. Karibu, karibu na tuite watu wengine, tushare, tuite watu wengine. Ya kuna neno nzuri siku ya leo. Kuna neno nzuri siku ya leo yenye Bwana alipenda bamama. Karibu bamama. Bamama, karibu bamama. Karibu bamama, karibu. Kuna ujumbe wetu hapa si bamama. Bwana anasema na bamama magharibi ya leo. Na ndio maana tulipenda ukaribishe mwenzako mama. Mwambie karibu tusikie kuna neno nzuri yenye Bwana alipenda siku ya leo tuweze kuchangia bamama kwa hii muda yenye inakuwa ya mwisho. Tunakuwa saa ya mwisho watoto ya Mungu. Na Bwana anasisitiza sana juu ya bamama. Bwana anatuonya sana bamama. Karibu sana bamama. Ya karibu sana. Bwana anatupenda sie bamama. Anatupenda na ndio maana anatuonya kila siku. Anasema nimpendaye ninamuonya. Na ndio maana tunawakaribisha nyote kwa jina la Yesu Kristo. Karibu ite mtu mwingine tuweze kusikia ujumbe wa Bwana huko hapa. Bwana ametoa ujumbe juu ya wamama, kwa maana Bwana anakuwa njiani, anakuwa mlangoni, anakuwa mlangoni, anakuja kuchukua kanisa lake. Na kanisa la Bwana ni weye na mie. Anataka tukutaniwe tuko tayari, tuweze kufua mavazi yetu, tuvue vazi letu, tufue vazi letu. Bwana anakuita mama magharibi ya leo. Ita mwenzako uweze kushare pale, uweze kuita mwingine mama, mwambie karibu, kuna neno nzuri sana. Hatuna manguo yenye tuko tunauzisha. Hatuna manguo yenye tuko tunauzisha, hatuna bilato. Hatuna chochote kenye tuko tunauzisha hapa. Business yetu yenye tunatuleta hapa ni ile nafsi yako. Nafsi yako na nafsi yangu Bwana anataka ziokolewe.
Njo business yenye tunaleta hapa watoto ya Mungu. Wengi wanaona mahubiri, wanaona mafundisho, wanaona maonyo, wanakatala kufuata neno la Mungu kwa maana hawaone manguo, hawaone bilato. Lakini sie tunaleta hapa manguo ya uzima wa milele. Tunaleta vazi la uzima wa milele watoto ya Mungu. Na ndiyo maana tunawakaribisha wamama nyote, karibu sana. Bwana anatupenda sana kwa maana anasema nimpendaye ninamuonya. Karibu sana, karibu, karibu. Ni mie wenu mama aliniona, karibu. Na mbele ya kuanza tutaenda kumshukuru Mungu. Amen, amen. Mbele ya yote tutaenda kumshukuru Mungu. Tutamshukuru Mungu, tusaidie na wewe pale kwenye huko, karibu sana. Karibu sana, tufunge macho, tumuite Bwana awe pamoja nasi. Yote yatakasemekana hapa yasiwe yetu, ya yawe yake. Yeye ndio atuonekanie, aweze kusema na kanisa lake, aseme na watoto yake. Bwana yeye peke aseme na weye, aseme na mie, aseme na weye. Karibu sana wa mama, karibu. Tutaenda kufunga macho sie wote na kumshukuru Mungu ili tuanze naye na tumalize naye, kwa maana yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Na ndiyo maana tutaenda kumwambia Bwana aweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakusante, tunakushukuru Bwana Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana. Tunasema asante Bwana, msaada wetu wa karibu.
Tunalisifu jina lako takatifu.
Tunalisifu jina lako, tunaliinua Bwana, msaada wetu wa karibu.
Tunakuinua mfalme wa wafalme.
Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu juu ya yote.
Wewe unatosha ndani ya maisha yetu Bwana.
Mungu kupita miungu yote ni wewe Bwana.
Mungu wa kuita Mungu wa kuita na kuitika, mfalme wa amani.
Tunakuita muda na wakati kama huu Bwana.
Ni wewe Bwana, tunakuita mfalme wa amani.
Tunapanda mlimani Yesu, uwe pamoja nasi Papa, ukaribie Bwana.
Tunakuja mbele zako Bwana magharibi ya leo, usiku huu Bwana, tunakuja Bwana kukuita Bwana, uwe pamoja nasi Bwana, utuonekanie Bwana.
Karibu Baba, kuja kutoa ujumbe na mesaje uliotupatia Bwana, ili kugawia watu wako Baba.
Maneno yote tutakapoongea Bwana yasiwe yetu Bwana, yawe yako Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, nami nakualika mahali hapa.
Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu Kristo, asante Bwana, onekana Yesu Kristo, tuonekanie Bwana, onekania wamama, onekania ulimwengu wote Bwana, tuonekanie Yesu Bwana, yasiwe yetu yawe yako Bwana, ututumie kama chombo tu Bwana.
Uje Bwana, uwe pamoja nasi. Karibie Papa, kutana na kila mmoja ambaye amepanda mlimani. Sema na watu wako Bwana, yote tutakayoyaongea Baba yasitoke katika mawazo yetu, bali yatoke kwako Bwana. Pita katika vinywa vyetu, ongea na taifa lako, ongea na watu wako Bwana.
Tunakuita Bwana, utukaribie magharibi ya leo Bwana, ongea Bwana nasi mfalme wa amani, jemadari wetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu Bwana.
Asante Mungu wangu, jaza maneno yako katika vinywa vyetu, tusiongeze wala tusipunguze yale uliyotupatia, uweze kuyatoa Bwana.
Baba, uweze kutujaza Bwana, jaze maneno yako Bwana, ufunike na hema lako, ufunike na damu yako Yesu Kristo.
Ikala moto midomoni kwetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Safisha midomo yetu Bwana na damu yako Yesu Kristo. Safisha midomo yako Yesu Kristo.
Tusiongeze wala tusipunguze kwa jina la Yesu Kristo, katika jina lenye uwezo na nguvu na mamlaka, ni jina lako Bwana Yesu.
Safisha Bwana midomo yangu, jaza Bwana maneno yako mengi ndani ya kinywa changu, uweze kukitakasa na damu yako, uweze kukitumia magharibi ya leo Bwana.
Karibu Baba, pita katika video hii, pita katika vinywa vyetu, pita katika kila mmoja anayepanda mlimani.
Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Bwana.
Karibu, sema na watu wako, kamata akili zetu na mawazo yetu ya kuelekea Bwana.
Haleluya, asante Bwana. Onekana Yesu Kristo mahali hapa magharibi ya leo Bwana, tunakuita Bwana.
Asante Bwana, gusa watu wako Baba jioni ya leo, wasinione mimi, wasione mama aliniona, bali wakuone wewe Bwana, wakuone wewe Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme wa wafalme, wewe uliyekufa ukafufuka na sasa uko hai.
Roho Mtakatifu uweze kutujaza na nguvu zako. Roho Bwana, onekana Bwana, onekana Yesu Kristo Bwana, onekana Yesu. Ni wewe Bwana tunakuita magharibi ya leo Bwana, tuonekanie magharibi ya leo Bwana, onekana Yesu Kristo, ni wewe Bwana, ni muda ni wewe Bwana uweze kuanza kuongea na watoto wako Bwana, ulimwengu mzima Bwana.
Muda ni wako Bwana wa kuzungumza na watu wako. Haleluya, glory. Asante Bwana, karibu Baba, nakukaribisha Bwana muda na wakati huu, uwe pamoja nasi Baba.
Asante Yesu, haleluya, asante Bwana. Onekana mfalme wa amani, jemadari wetu, kimbilio letu Bwana, tunakuita Bwana.
Tanda hema juu yetu, wa malaika walinzi waweze kutamalaki mahali hapa.
Oh, asante Bwana, haleluya, asante Bwana, asante Bwana, haleluya, asante Bwana.
Uwe pamoja nasi Bwana, shuka na majeshi yako, onekana Baba, fungua mbingu kwa ajili yetu jioni ya leo, uwe pamoja nasi Baba.
Onekana Yesu Kristo, haleluya, asante Bwana. Oh Bwana, onekana Yesu, haleluya, asante Bwana.
Asante Bwana Yesu, asante Papa.
Oh, asante Bwana, haleluya, asante Bwana, haleluya,
Unganisha singa za mbinguni ndani yetu, washa moto wako ndani mwetu. Roho Mtakatifu karibu, uje uzungumuze na watu wako.
haleluya, asante Bwana.
Asante Bwana Yesu, asante Papa, wewe ni Mungu juu ya yote, hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Haleluya Bwana mabwana, ni wewe Bwana tunakuita magharibi ya leo, uweze kutuonekania magharibi ya leo Bwana.
Asante Jehova Jire, Jehova Rafa, Jehova Nisi, majina yote ni mazuri Baba.
Asante Yesu, haleluya, asante Bwana. Onekana Bwana ya Bwana, ni wewe Bwana, unatosha, unaenea ndani ya maisha yetu, unatosha, unaenea ndani ya ulimwengu mzima, ndani ya wamama, ndani ya watu Bwana.
Asante Yesu, yote ni yako Bwana, wastahili sifa, heshima na utukufu vikurudilie. Nami ninakushukuru Bwana kwa kunifikisha kwenye madhabahu hii.
Asante Yesu. Asante Yesu Kristo.
Baba, ninakualika Bwana uje uwe pamoja nasi, nitumie kama chombo tu Baba, mimi niwe spika na mnenaji awe ni wewe Bwana.
Asante Bwana. Asante Yesu Kristo. Msaada wetu wa karibu ni wewe Bwana. Tunakuita Mungu wetu kukutumia Bwana. Acha damu yako Bwana Yesu Kristo iweze kufunika video hii Bwana.
Asante Yesu, ninakualika Bwana, ninakukaribisha Masia, nika video hii na damu yako Yesu Kristo.
Haleluya, asante Bwana. Funika video hii Bwana kwa damu yako Yesu Kristo. Mipango yote ya ibilisi wanayoandaa juu ya video hii tunavunja, tunaharibu, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo.
Wewe mwenyewe Bwana uweze kutamalaki mahali hapa. Tunakemea kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mipango yote ya giza, mipango yote ya mwovu shetani ibilisi ipate kushindwa na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante mfalme wa amani. Tunavunja, tunaharibu nguvu za wachawi, tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Unaharibu kila nguvu za giza, mamlaka yote na falme za giza tunazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, tunakuita Bwana msaada wetu wa karibu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Wewe ni Mungu juu ya yote, hakuna Mungu aliye kama na wewe Bwana.
Tunakemea kila mipango yote ya shetani, kila mipango yote ya ibilisi tunavunja na kuharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo.
Ubarikiwe na uinuliwe milele daima. Ni wewe ndio ulinipa ujumbe huu.
Asante Bwana, asante mfalme wa amani.
Asante Bwana, nami nakuja kuambia watu wako sasa.
Onekana Yesu Kristo, onekana mfalme wa amani.
Karibu Baba, uje utumie kinywa changu.
Asante Bwana wa Bwana, asante jemadari wetu, asante kimbilio letu Bwana.
Karibu Baba, pita katika kinywa changu Yesu.
Oh Yesu wangu, asante Yesu Kristo, kwa maana utakuwa pamoja nasi Bwana.
Kamata kinywa changu Baba, kamata midomo yangu, zungumuza na watu wako Bwana, yale ambayo umeyaandaa kwao jioni ya leo uweze kuyatoa Bwana.
Baba, angalia masikio ya wa mama papa, tunaacha Baba mioyo yetu mbele zako Bwana. Masikio ya wamama tunayaacha mikononi mwako, kila atakayefuata video hii Bwana, fungua macho ya kiroho na ya kimwili Bwana, waweze kusikiliza neno lako Bwana, isiyo kuisikia tu Bwana, bali na kuyatenda Bwana.
Asante Mungu wetu. Wafungue masikio ya kiroho na ya kimwili, waweze kusikia maneno yako kwa makini Baba, na wayatendee kazi Bwana.
Oh, asante Bwana, asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana.
Asante Yesu Kristo, ipate kuwabadilisha na kuwageuza. Anza kugusa mioyo yao, anza kusema na mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Onekana Yesu Kristo, gusa Bwana kila wote uliyemkusudia magharibi ya leo Bwana, awe mahali hapa Bwana, aweze kuonekana mahali hapa Bwana.
Nyesha mvua ya mbingu kwao, maana neno lako ni nyundo Baba.
Onekana Yesu Kristo, onekana Bwana.
Oh, ni mpanga ukatao kuwili Baba, uweze kukatakata oh kila hewa zote chafu.
Tunahitaji nafsi moja magharibi ya leo Bwana, nafsi moja Bwana, nafsi moja Bwana, maana umesema nafsi moja Bwana ikiokoka mbinguni kuna shangwe na vigelegele Bwana.
Oh Bwana, uweze kuokoa watu wako Bwana. Asante Yesu, asante Bwana, asante Jehova.
Tunahitaji nafsi moja tu magharibi ya leo Bwana, nafsi moja Bwana, roho moja Bwana magharibi ya leo Bwana, roho moja Bwana.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe Bwana, uweze kutamalaki Baba mahali hapa.
Onekana Yesu Kristo. Nakushukuru kwa presence yako Bwana, kwa uwepo wako Bwana, tunakushukuru Bwana, msaada wetu wa karibu Bwana.
Tanda hema juu yetu Bwana, sikumbwe na pepo yoyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Yesu, nasi utufunike na damu yako Yesu Kristo.
Asante kwa maana kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kuamini uwezo wako.
Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mama, karibu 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 karibu. Shalome shalome tena, tunawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tuko tayari kukula chakula ya Bwana, watoto ya Mungu. Tuwe tayari kukula chakula ya Bwana, na wakati tunakuwa hapa kukula chakula, tuwe na masahani, tuwe na masahani, ukuwe na bike na kaye, ukuwe na Biblia yako pale. Usisikie tu neno bila kusoma wewe peke neno. Wakati wanatoa vesi, kamata bike yako, kamata Biblia yako, uangalie kama neno le wanaongea iko sawasawa na maandiko, kama iko sawasawa na Biblia yako. Kwa maana Wakristo, haleluya, asante Bwana. Bakristo wale wanapenda kusomewa, hawapendi kusoma. Anapenda wamsomee tu Biblia, apendi. Haleluya, asante Bwana. Asante Bwana. Anapenda kusomewa Biblia, me abapendi kujisomea bo peke. Karibu watoto ya Mungu, mwende munaongezeka watoto ya Mungu, mushe pale watu wengine waingie, tusiwe wachoyo wa neno. Please, Lili, anza she pale. She pale wengine ba mama waingie, tungali wadogo sana. Karibu sana, tunajua tumeanza nyuma, lakini ya neno la Mungu halina saa yoyote ile, kwa maana anasema atakuja kama mwizi, hatutajua saa wala dakika. Na ndio maana tunapasha kusikia neno saa yoyote ile, iwe asubuhi, iwe saa 10 ya usiku, iwe saa 9, tunapasha tukue tayari, maana amesema wanawake ni jeshi kubwa. Maana yake ya jeshi ni nini? Jeshi ya lalaki, soda ya lalaki anakuwaka macho kila saa na kila dakika. Karibu sana ba mama, mushe pale, wengine ba mama baingie, na Mungu atawabariki. Kwa maana hapa kwenye tuko Mungu iko anatuona, anakuona wewe, anatuona na sie hapa. Kazi yenye tunafanya na wewe endelea kufanya kazi ya Bwana pale. Sie bote tufanye kazi ya Bwana. Sie bote tuliitwa tufanye kazi ya Bwana. Karibu sana, karibu sana uweze kushe watu wengine waingie. Hata na mimi kwanza sikualika hata mtu. Sikualika hata mtu mie wandugu. Unaviona eh?
Tuliingia hatua lakini sikuinvite hata mtu mmoja banduku. Ngoja invite hata watu watano tu. Ngoja na mimi niite hata watu watano. Karibu sana watoto ya Mungu. Natoka. Hata wale watatu nishawaita. Karibu, karibu sana watoto ya Mungu. Tunataka anza kukula chakula, kuko ujumbe wa Bwana hapa juu ya mama, juu yetu sie bote ba mama. Tukisema ba mama ni sie bote. Ujumbe huko hapa Bwana anaitoa, na kama anatoa hii ujumbe haikuja kwa bure, iko na shaba, inalenga mtu mmoja. Kama ni mie, kama ni wewe mwenyewe unatuangalia. Hii neno haikukuya kwa bure, ilikuya juu yetu sie ba mama. Na Bwana anasema tusifanye mioyo yetu kuwa migumu tunaposikia sauti yake. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, tuwe tayari kusikia neno lake na kufungua mioyo yetu ili aweze kuingia ndani mwetu na kufanya makao ndani mwetu. Karibu sana, tutamkaribisha mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Bwana. Karibu sana, nawaza mnamuona hapa, mnakuwa siku mingi amuone mjakazi wa Bwana. Iko na ujumbe wenye Bwana alimupatia aweze kutuletea sie wa mama. Na mimi nataka usikie, utege masikio mzuri, usiseme au kusikiaka. Na ndio maana nataka upartage batu ba mama bote baweze kusikia neno hili. Batu basikie neno hili liweze kumasaidia, surtout ba mama. Tuko hapa ni juu ya ba mama, hatuko hapa juu ya mtu mwingine, ba mama tu ndio wenye Bwana anasema. Na ndio maana unaweza kuita wengine wawili watatu na Mungu atakubariki. Karibu mjakazi wa Mungu, karibu mjakazi wa Mungu. Nawaza ashajifahamisha jina lake, sitasema tena jina lake, sio mgeni hapa, haiko njoo ya kwanza, mnamjua na mnamjua sana na kengele zinaanza. Karibu sana mjakazi katika kwa ujumbe wa Bwana.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Amen. Asante sana. Bwana akubariki.
Amen.
Uliandika title ya uliandika title.
Mama tukuandika leo. Hakunikumbusha.
Hivyo uziandika tena.
Hakuna gisi. Taandika sasa tunamaliza.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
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 Nitaanza kutoa ujumbe wa Bwana ambao alinipatia mwezi wa 3 tarehe 7.
Asante Bwana, asante Bwana.
Nilikuwa nimelala hiyo tariki usiku, nilikuwa nimelala nikaona mkutano mkubwa sana. Huo mkutano ulikuwa wa wamama, sikuona kaeko mwanaume, walikuwa wamama tu ndio walikuwa wamejaa kabisa, yani mkutano mkubwa sana. Nikafika pale nikaona wamama wanafurahi sana, wanakuja kunipokea na heshima. Mimi nikaanza kukataa, hapana, mwezi mkanipokea na hizi heshima zote, Bwana ndo mumpokee na hizi heshima zote, hapana mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Wakasema hapana, sisi tunaona wewe ndo mwenye tuko tunakusubiria hapa kwa hamu, na wewe ndo mwenye uko na ujumbe wenye utatoa hapa. Kwenye maono nikasema wow, ndani ya moyo wangu nikasema asante Bwana. Nafika hapa naambiliwa kwamba mimi nina ujumbe wenye nitatoa. Mimi nilikuwaka sijui kitu. Nafika tu pale, lakini watu wakaniambia se wako wananisubiria mimi ndo nitatoa ujumbe. Ndani ya moyo wangu, ndani ya akili zangu sikukuwa napeleka chochote. Nikawa nimewaacha kama vile sikuwaambia chochote, lakini kama mimi sina kitu kenye nitawaambia pale, ila wao ndo waliniambia vile. Basi nikawa nimewaacha kidogo kama vile patatu. Nikamuuliza Bwana, nikasema Bwana, nimefika hapa naona umati wa mkutano mkubwa sana, umati wa watu, watu ni wengi sana na ni wamama. Hao wamama waliponiona wakafurahi sana, yaani furaha ya ajabu, wakanipokea na heshima zote na furaha kubwa sana. Wakaniambia kwamba Tulikuwa tunakusubiria mama, wewe ndio utatoa ujumbe mahali hapa. Nikasema Bwana asifiwe. Sasa baba, mbona sina chochote kenye nitawaambia? Mimi sina chochote na sijui nitawaambia nini. Bwana akaniambia, nenda ukawaambie watu watubu, ninakuja. Ujumbe wetu wa leo ni kuhusu kutubu, kutengeneza maisha yako na Bwana. Ikiwa hujampa Yesu maisha yako, umpe Yesu Kristo maisha yako. Wokovu ni leo. Anasema katika neno lake, utakapoisikia sauti yangu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hiyo ni message yenye Bwana alinipatia, ujumbe wenye Bwana alinipatia. Alianza kunionesha maono, baada ya maono kama vile gisi nimetangulia kusema pale. Na wakati nilipokwenda kumuuliza Bwana, Bwana, nitawaambia watu wako nini? Wananiambia kwamba mimi ndo nitatoa ujumbe na mimi sina ujumbe. Bwana, niambie nitakalolifanya, niambie nitakaowaambia watu wako ni kitu gani nitakachowaambia. Bwana akaniambia, waambie watu watubu, niko karibu kuja, niko mlangoni.
Amen.
Yeyote ambaye, haleluya, glory, asante Bwana.
Haleluya, asante Bwana. Amen.
Yeyote ambaye hajanipa maisha yake, anipe maisha yake mimi Bwana nipate kuyatawala.
Haleluya, asante Bwana. Amen.
Bwana anasema mutubu, mimi na wewe tutubu.
Amen.
Yesu anakuja. Hautajua saa wala siku wala dakika, na mimi sitajua hiyo siku wala saa, lakini ametuambia mimi na wewe tutubu, tutengeneze maisha yetu. Tengeneza maisha yako na Bwana. Angalia ni wapi ulikoangukia ili uweze kutubu. Jichunguze katika mwenendo wako, katika matendo unayoyatenda. Je, yanampendeza Mungu? Kristo akija sasa hivi utakwenda naye? Ishi maisha matakatifu, mtu wa Mungu. Yesu anakuja. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakwenda kusoma neno la Mungu. Tutasoma Mathayo sura ya 4 na mstari wa 17. Haleluya. Asante Bwana.
Mathayo
Mathayo sura ya 4 na mstari wa 17.
mstari wa ngapi? Tunasoma.
Chukua Biblia yako na karne yako uandike. Vesi hizi zitakusaidia katika ujumbe huu wa Bwana.
Amen, amen.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wake wa 17.
Amen.
Kamata Biblia yako tuweze kusoma neno la Mungu. 17. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Amen.
Amen. Tumesikia gisi Bwana anavyoongea. Tokea wakati ule Yesu, sio mimi mapendo, Yesu Kristo wa Nazareti aliyekufa akafufuka na sasa yuko hai, alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Na Yesu jioni ya leo anakuambia ndugu mpendwa, utubu kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Yesu yuko karibu kuja kulichukua kanisa lake. Kanisa ni mimi na wewe, hatachukua jengo bali atakuchukua wewe mwanadamu. Kanisa ni mimi na wewe. Tujiangalie matendo yetu na mienendo yetu. Mavazi tunayoyavaa, je, yanampendeza Mungu? Tumtukuze Mungu katika miili yetu na kwa roho zetu. Matendo yote tutakayoyatenda yamupe Bwana sifa, yamupe Bwana utukufu.
Bwana tujivunie mtu wa Mungu. Bwana sikuone kama trashe, Bwana sikuone kama takataka, bali Bwana kuone wewe ni chombo chake, wewe ni nyumba yake, kwa maana miili yetu ni hekalu lake takatifu. Na ikiwa Bwana amesema hivi, tutubu, kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia, yuko mlangoni. Hiyo ni siri na kuibia mtu wa Mungu.
Haleluya, asante Bwana.
Fanya hatua ya kutengeneza maisha yako. Jichunguze mwenendo wako, tabia zako, matendo yako, kuongea kwako, kuangalia kwako. Je, uko namuna gani na Mungu? Wewe na Yesu uko namuna gani? Saa hii Yesu, haleluya, glory. Saa hii Yesu Kristo akija, utaenda naye? Uwe tayari mtu wa Mungu. Jiandae, Yesu anakuja.
Haleluya, asante Bwana.
Hiyo ni ujumbe alioniambia.
Asante Bwana.
Ambia watu watubu, wajiandae, niko mlangoni na kuja kulichukua kanisa lako.
Amen.
Kumbuka nimekwambia kanisa ni wewe na mimi. Sisi ndiyo kanisa lenye Kristo atakuja kulichukua. Na Kristo atachukua kanisa ambalo limesafikana. Kristo hatachukua kanisa ambalo liko na uchafu.
Amen.
Yaani wewe ukiwa mtakatifu, Bwana atakuchukua. Ikiwa unaishi katika maisha ya dhambi, utabaki ndugu yangu mpendwa. Mimi na wewe jioni ya leo tujichunguze, tujiangalie maisha yetu, mienendo yetu, tabia zetu, matendo yetu.
Amen.
Tunaishi namna gani? Tumpendeze Mungu katika kila njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Taenda kusoma neno la Mungu tena katika kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 11 hadi 16.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Karibu.
Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Amen.
Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Amen.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Heri wazifuao nguo zao, haleluya, wawe na amri kuiendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasikia hapa gisi Bwana anavyotuambia, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu,
Haleluya, asante Bwana.
na mwenye kufanya haki na azidi kufanya haki, na mchafu azidi kujichafua tu. Yesu Kristo ajali, mchafu azidi kujichafua, ni yeye ndio iko naongea.
Amen.
Na mtakatifu azidi kujitakasa tu. Yesu anakuja upesi. Anakuja upesi na ujira wake kumlipa kila mmoja kama kazi yake.
Amen.
Je, ndugu yangu, kazi gani unayoifanya yenye Bwana akija atakulipa kwa hiyo kazi? Unamfanyia Mungu kazi gani? Kazi zenye Bwana anahitaji hapa tumfanyie ni matendo mema.
Haleluya, asante Bwana. Asante.
Matendo gani yenye uko unafanya? Mambo unayoyafanya yanampendeza Mungu? Katika mwili wako unabeba agano zingine, unatia miungu mingine.
Tofauti na agano la Mungu alilokupatia, unaanza kuingiza mambo mengine. Acha mwili wako gisi Bwana alivyokuumba.
Amen.
Naongea na wewe mama mwenzangu mahali hapo, mahali popote ulipo, usikie haya yenye Bwana iko nazungumza na wewe. Hayatoki kwangu ila yanatoka kwa Bwana. Yesu Kristo anakuambia utubu iko mlangoni, anakuja. Tutubu dhambi zetu ili akija atuchukue, tunyakuliwe naye.
Amen.
Usibaki mtu wa Mungu. Na wale watakaobaki ni wale ambao wanaipenda dunia na mambo yao. Ukipenda dunia na mambo yake yote, kumpenda Mungu hakumo ndani yako.
Amen.
Na ukiwa rafiki wa dunia, umekuwa adui wa Mungu. Acha urafiki na dunia. Tubu maisha yako, tengeneza na Bwana. Yesu Kristo anakuja. Anasema hapa anakuja upesi kumulipa kila mmoja kama kazi yake aliyoitenda.
Amen.
Unatenda nini saa hii ndugu yangu? Je, ungali unaenda kunywa bupombe budogo? Unasema se kunywa kidogo usilewe. Umekunywa tayari. Ni dhambi. Kunywa pombe ni dhambi. Acha, tubu maisha yako, tengeneza na Bwana. Acha kunywa pombe, acha kupakala makeup, acha kutia mavitu vingine kwenye mwili wako, acha kuvaa mavazi yasiyompendeza Mungu. Ujisitiri mwili wako, usiache mwili wako wazi.
Amen.
Hayo yote ni machukizo kwa Bwana. Masengenyo acha, kila aina ya dhambi Bwana anaihesabu. Kumbuka katika mikono yetu kuna CD zinakuwaka hapo. Unapofanya dhambi, rekodi na kurekodi direct.
Amen.
Kamera za mbinguni zinakurekodi. Bwana anasubiria ile siku nafsi yako itakapoachana na mwili wako.
Amen.
Pale pale, haleluya.
Oh, haleluya, asante Bwana.
Pale pale kamera itafika inakuja mbele yako.
Oh,
Utawekewa TV, unaanza kuona sasa matendo yako. Kama ulikuwa mzinifu, kama ulikuwa mchawi, kama ulikuwa mlevi, utaanza kuona, utaregrete, unatia mikono kukichwa.
ndiyo.
Kabla hujatia mikono yako kukichwa, anza kutubu. Yesu atakusamea siku ya leo. Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira.
Amen.
Unapomkimbilia, unapoanguka kwenye magoti, unapomlilia, Bwana yuko tayari kukusamea.
Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu.
Ndugu mpendwa, tengeneza maisha yako. Acha kusengenya watu, acha kutetateta watu, acha kuiba, acha kufanya dhambi, acha kufanya machukizo yote. Hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa, zote ni dhambi. Ikiwa unaweka meshe katika kichwa chako, unasukwa nywele zako, unapakala produit katika kichwa chako, ile mazazu, hautamuona Mungu.
Haleluya, asante Bwana, asante Bwana.
Ndugu yangu, Yesu anakuambia jioni ya leo, utubu, tubu, wache.
Asante.
Anataka mwili wako ubaki vile vile gisi alivyokuumba. Usiongeze kitu chochote wala usipunguze kitu chochote katika mwili wako. Acha dhambi, umupe Yesu Kristo maisha yako. Yesu Kristo ayatawale maisha yako. Kwa maana ukiwa na Yesu, hata ukifa wewe umelala tu. Utakuwa umelala, utakuwa umepumzika tu, unasubiria ile siku ya ufufuo. Bwana anakuja kukufufua. Utafufuliwa ikiwa ulikufa na Kristo. Lakini ukifa bila Yesu, ndugu yangu, ni shida sana. Mateso makali ndiyo utakayoyapata. Ndiyo kwa maana leo Bwana anakusii kwa huruma zake, ndiyo maana alileta ujumbe huu upate kutubu. Mahali popote ulipo, anza kuchunguza maisha yako, anza kujistaki mbele za Mungu. Baba, ninavyotembea, je, ninatembeaje Bwana? Muulize Bwana, atakujibu. Baba, niko aje na wewe? Niko namna gani Baba? Nakuja kujichongea mbele zako. Kontrole maisha yangu Baba.
Chunguza maisha yangu pale ninapokukosea Bwana, niambie nitubu. Bwana atakwambia. Ikiwa hatazungumza na wewe kwa sauti, atakwambia hata kupitia ndoto, atakwambia hata kupitia maono, atakwambia hata kupitia dhamiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivi iko anakuambia. Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu anasema amemtuma malaika wake ili aje akwambie, ndugu yangu, ni neema kuambiliwa habari za mbingu, kuambiliwa siri, na hii yote ni kwa sababu ya upendo wa Mungu kwako na kwangu. Ndiyo maana anatuambia siri hii kwamba yuko mlangoni, anakuja na ujira wake ili kumlipa kila mmoja kama alivyotenda kazi yake. Ikiwa umetenda vyema, utalipwa vyema. Ikiwa umetenda mabaya, utalipwa mabaya. Acha dhambi ndugu yangu, acha dhambi, umgeukie Mungu, umupe Yesu Kristo maisha yako. Kumbuka Yesu aliteswa kwa ajili yako. Yesu alisulubiwa kwa ajili yako na mimi. Aliubeba msalaba mzito sana kwa ajili yetu tupate kuokolewa. Nani mwanadamu angeliweza kuvumilia mateso ambayo Yesu Kristo aliyapata kwa ajili yetu tupate kuokolewa? Jiangalie mwanadamu, jiangalie ndugu yangu mpendwa. Uwe unalala unakumbuka, unatafakari mateso ya Bwana Yesu. Angalia msalaba gisi alivyoubeba, angalia gisi alivyotemewa mate, akazarauliwa. Haleluya, asante Bwana. Akazarauliwa na watu wote, akapigwa mkuki ubavuni, damu na maji yakatoka, damu na maji yalitiririka yakamwagika. Nani mwanadamu angelivumilia mateso yale? Oh, alinyamaza kimya Bwana Yesu, hakujibu jambo lolote. Alinyamaza kimya, akanyenyekea. Yesu Kristo ni mpole na mnyenyekevu, nawe uwe mpole kama yeye. Badili mwenendo wako, badilisha tabia zako mbaya, badilisha kuvaa kwako kubaya, mugeukie Mungu. Yesu Kristo anakuita jioni ya leo.
Haleluya, asante Bwana, asante.
Ikiwa ameleta ujumbe huu ni kwa sababu anakupenda, hataki upotee katika moto wa jehanamu, bali anakuita kwake.
Haleluya.
Njoo kwake, njoo. Anasema katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 11, 11:28, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, nyinyi ambao mnalemewa na mizigo mizito, njooni kwangu, njooni kwa Yesu ili apate kuwapumzisha.
Amen.
Mizigo ni nini? Mizigo ni dhambi.
Amen.
Kumbuka alimwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapa ni mahali patakatifu, hauwezi kuja na viatu mahali hapa. Musa alinyenyekea, akatii, akaogopa na kutetemeka, akaanguka kifudifudi, alivua viatu.
Amen.
Na wewe unatembeaje na Mungu? Je, unaenda kanisani na vinyago? Unamwomba Mungu na vinyago? Wamama wengine wanaenda kanisani vichwa wazi. Wamama wengine wanajifanya wanamuomba Mungu kichwa wazi. Soma neno, mtu wa Mungu, upate kumjua Mungu, upate kujua nini mapenzi ya Mungu kwako.
Amen.
Ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Uwe mtu wa maombi, uwe mtu wa kuomba, uwe mtu wa kufunga, uwe mtu wa kusoma neno ili umjue Mungu. Muulize Bwana, unataka nifanye nini ili nipate kukupendeza? Bwana ataanza kukuambia.
Amen.
Ikiwa ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, ataingia kwako. Unapomkaribisha anaingia ndani yako. Akishakaa ndani yako, anaanza sasa kukontrole maisha yako. Anaanza sasa kusema na moyo wako, tosha hiki, tosha hiki. Ikiwa ni mameshe tosha, ikiwa ni mahereni tosha, ikiwa ni shene tosha, ikiwa ni mapete tosha. Anaanza kontrole sasa mwili wako. Hapo Tayari anaingia ndani yako.
Yeah. Amen.
Yesu anagonga mlango, ndugu yangu, uweze kumfungulia mlango jioni ya leo. Fungua moyo wako, mupe Yesu Kristo nafasi ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako. Yesu Kristo atawale maisha yako, ili siku utakapokufa, ndugu yangu, usiende kuangamia katika moto wa jehanamu.
Amen. Amen.
Jehanamu inatisha. Wengine wako wanasema tuache twende zetu jehanamu, tuache twende tuenjoy. Ah, ole sana, huruma sana. Ikiwa mtu wa Mungu unaweza kusema vile, aukumbuki hata mateso yenye Yesu Kristo aliteswa, akasulubiwa kwa ajili yako, akazarauliwa kwa ajili yako, akatemewa mate, akatukanwa.
Amen.
Hauwezi kusema vile. Acha kumulilisha Yesu Kristo, acha kumrudisha Bwana msalabani kwa mara ya pili. Tubu dhambi zako ili urisi ufalme wa mbinguni. Yesu anakuja. Jiandae, tengeneza maisha yako, anza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu.
Amen.
Mwalike Roho Mtakatifu katika maisha yako. Mwambie Bwana, ikiwa haujawa na Roho Mtakatifu, Bwana, ninahitaji unipe Roho Mtakatifu, nijaze Roho wako Mtakatifu.
Amen.
Kwa maana ukiwa na Roho Mtakatifu hautatenda dhambi tena. Wewe utakuwa mtu sasa unaongozwa na Roho, unakuwa mtoto wa Mungu. Ikiwa haujaongozwa na Roho, haujawa mtoto wa Mungu. Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen. Amen. Haleluya. Amen. Asante Bwana.
Uwe mtoto wa Mungu jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Taenda kusoma neno la Mungu katika Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 1 hadi 8. Karibu mama.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunuo 3 na mstari wake wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi, andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako. Amen. Watoto ya Mungu.
Amen.
Oh Bwana, asante Bwana. Na yajua matendo yako na kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa malaika,
Amen.
haleluya, asante Bwana, wa kanisa lililoko Sardi, andika haya ndiyo anenayo huyo Roho Mtakatifu, sio mimi.
Haleluya, asante Bwana. Amen. Haleluya, asante Bwana.
Ni Bwana ndio alikuwa ananena, Bwana ndio alikuwa anazungumza.
Asante Bwana, asante Yesu.
Bwana anasema anayajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Oh ndugu yangu, usikufe kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya, asante Bwana. Asante Yesu.
Kufa yenye Bwana anasema hapa ni mazambi yenye uko unafanya ama yenye mimi niko nafanya, ndo kufa yenye Bwana anaongelea hapa.
Amen kabisa.
Una jina la kuwa hai, uko natembea, wewe unajiona hivi gisi niko natembea, niko mzima, niko mzima kabisa, niko hai. Kumbe Bwana anakuona umekufa juu ya matendo yako maovu, matendo yako mabaya, dhambi unazozifanya, machukizo unayoyafanya.
Haleluya, asante Bwana. Amen. Haleluya, asante Bwana.
We mama, unaacha mume wako katika nyumba, unatoka nje kwenda marandevu na bwana mwingine. Bwana iko na kuona. Nasema se hapa niko kwa hoteli, hakuna mtu mwenye ataniona. Naingia mnyumba ya mwingine mwanaume, hakuna mtu mwenye ataniona.
Amen.
Lakini Bwana iko pale, iko na kuona. Amen.
Amen.
Anakuambia si anajua matendo yako, anajua dhambi zenyewe uko unafanya, na ndio kwa maana anakuambia leo utubu.
Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Bwana. Yesu,
Yesu anakuja.
tuwezeshe Bwana.
Tujiangalie nini kenye tuko tunatenda kenye kimpendeze Mungu. Bwizi ni dhambi. Kumwibia Bwana cha kumi ni dhambi.
Amen.
Watu wengi wanachukulia kama ni muzaa. Kwenda mbinguni haiko muzaa.
Watu wanasema tutakwenda mbinguni kwa neema. Hey, neema ipo, lakini neema iko na gharama. Inabidi uifanyie kazi hiyo neema ya Mungu. Haiko ase uko naishi maisha ya dhambi ndo Bwana atakuja tu na neema anakia kukupeleka. Hapana. Kumbuka neno lake linasema hakuna kinyonge kitakachoingia katika huo muji. Mbinguni hakutaingia kinyongo. Uchafu wowote ama dhambi yoyote haitaingia mbinguni. Mtu wa Mungu, anza kujikontrole maisha yako. Jiangalie unapovaa, wende kukioo, jiangalie nyuma na mbele, mwili wangu uko aje hivi? Je, kweli navaa vizuri najistiri kabisa? Nikitoka nje kabisa watu wataona niko hekalu la Roho Mtakatifu, niko hekalu la Bwana, kwa maana mwili wangu ni nyumba ya Bwana. Je, nyumba ya Bwana ninaiwekaje? Jiulize, jiangalie tu hivi gisi niko naongea na wewe hapa, uanze kujiangalia tu, kontrole mwili wako, niko aje na Bwana akikuya saa hii, niko na kola, niko na nini? Nini kenye kitakutenganisha na upendo wa Mungu? Mtu wa Mungu, kola isikuwe chanzo ya kukukosesha mbingu.
Amen.
Malibaya za kuacha vifua wazi na maziwa wazi na migongo wazi na makwapa wazi, mikono mifupi. Niko naona hata dada wengine wanapanda kumtandao wanahubiri mikono mifupi iko humu, kanguo kaumu. Kweli Mungu ni mtakatifu, sio Mungu wa machafuko. Hata Yesu Kristo anavaa kwa kujistiri.
Haleluya, asante Bwana.
Kisha wewe mtu wa Mungu unaacha mwili wako wazi. Huruma sana.
Huruma sana kabisa.
Bwana anasema wamama tujistiri, tustiri mili yetu. Mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, naye anataka muda wote atuone tunajistiri. Tengeneza nywele zako vizuri, funika kitambaa chako, mwili wako vaa mavazi yanayositiri, ili Yesu Kristo anapokuona umfurahishe baba yako. Amen.
Amen.
Mwingine anaweza kujiona hapa niko munyumba, juu niko mwangu munyumba, musalo yangu ni vale sengle, ni vale kajipe kaumu. Juu bwana wangu akitoka kukazi akia nikute na kajipe kaumu na sengle, unazania seme ni fieri. Lakini kumbuka Bwana wa majeshi Yesu Kristo iko na kuona.
Amen. Amen.
Akija tu pale anakukuta huko vile musalo, na wageni bakuye bakukute vile, mtu wa Mungu, hautamuona Mungu. Chumbani uko na mume wako kule unaweza kuikaa hivi, lakini kusalo hapana. Stiri mwili wako, maana mwili wako ni nyumba ya Bwana,
Amen.
na hiyo nyumba uitengeneze. Mama, endelee.
Nasoma 2. Uwe mwenye kukesha, ukayamarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Amen.
Amen.
Bwana anakuambia ndugu mpendwa, uwe mwenye kukesha.
Amen.
Simama kwenye zamu ukeshe, kwa maana hujui siku wala saa ambayo Bwana atakapokuja. Hivi Bwana iko naongea na wewe, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana anakuibia siri. Angalia huo upendo ambao Bwana iko nao, hataki upotee, na ndio maana anakuambia maneno haya.
Amen.
Anakuambia ukeshe. Kesha ndugu yangu, kwa kumtafuta Bwana, kwa kutubu dhambi zako, mulilie Mungu, tengeneza maisha yako, rekebisha mambo yote ambayo yanataka kufa, matendo mabaya achana nayo, dhambi zote ambazo uko nazifanya uweze kuziacha.
Amen.
Kwa maana Bwana anaona matendo yako hayatimiliki mbele za Mungu. Matendo yako hayatimiliki mbele za Mungu wako. Ndio maana Bwana anakuambia hapa, aseme kwa maana nimeona matendo yako hayatimiliki. Na ndio maana iko natuambia mimi na weye tuyatimilize haya matendo ya Bwana yanayosemewa. Ni matendo mazuri, ni kuishi katika maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, ni kuishi katika utakatifu, kujichunguza kila mara. Unapokosea kidogo namwambia Bwana nisamehe. Unakuwa mtu wa kujitakasa kila mara, kwa maana hujui siku wala saa.
Amen.
Amen. Endelea.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asante Bwana.
Bwana anakuambia basi kumbuka jinsi ulivyopokea.
Asante Bwana. Amen. Yo Yesu.
Wakati ulipookoka ndugu yangu, ulikuwa namna gani?
Haleluya, asante Bwana.
Ulipoanza tu kumfuata Yesu Kristo, ulikuwaje na Bwana, na kwa leo unakuwa aje? Jichunguze. Bwana anakuambia utubu, kwa maana atakuja kama mwizi.
Amen. Kweli.
Yale uliyoyasikia na yale uliyoyapokea kwake uyashike. Anakuja kama mwizi, hautajua siku wala saa.
Amen. Ndiyo.
Yashike hayo na kutubu. Haya unayoyasikia hapa uyashike na kutubu, kwa maana Yesu anakuja, iko mlangoni, na ujira wake kumlipa kila mmoja kama kazi yake.
Amen. Amen.
Amen. Endelea Mungu.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa. Hapana afunguaye na yajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala nisiende mbali, wala hukuikana jina langu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasikia hapa gisi Bwana anatuambia aseme, lakini una majina machache.
Ndiyo.
Rudia hapa kuimba.
Rudia.
Lakini unayo